Kagera na kukabidhi Mwenge wa Uhuru Mheshimiwa Simon Sirro, mkuu wa mkoa wa Kigoma, ukiwa unawaka, unang'ara na unameremeta. Aidha, na kukabidhi vijana sita wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wakiwa na afya njema, na kuombea Mwenyezi Mungu akujalie heri na baraka nyingi ili ukamilishe salama shughuli mlizopanga.
Balozi Simon Nyakoro Sirro. Leo tarehe 15 mwezi wa 9 2025 nikiri kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera Fatima Mwassa. Mwenge huu wa Uhuru unaupokea leo, unamelemeta, unavutia, unatia nguvu. Lakini pia nakiri kupokea vijana sita wakimbiza Mwenge wa Uhuru kutoka kitaifa. Na ahidi vijana hawa nitawatunza, nitawalinda, na nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawatarudi kwako kama walivyokuwa wamesema, wataishia kwangu, wataendea maeneo pengine. Lakini nikuhakikishie mwenge huu tutautunza, tutauhifadhi. Nimwombe sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema atuongoze mwenge huu uweze kukagua miradi yetu kwa ajili ya mafanikio na maendeleo ya Tanzania. Asante sana, tumeupokea. Viongozi wote wa vyama vya siasa mkoa na wilaya Kigoma na Kagera, lakini kwa ujumla niseme viongozi wote wa serikali, wa umma, viongozi wote wa dini, niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia afya na kutuwezesha siku ya leo kukutana kwa jambo hili muhimu kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu. Vile vile napenda kumpongeza sana kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa pamoja na wenzake kwa kazi kubwa waliyofanya kwa kipindi chote ulichokimbiza Mwenge wa Uhuru katika mikoa 26 na halmashauri 166 nchini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mwenge wa Uhuru katika mkoa wa Kigoma utakimbizwa umbali wa kilomita 771.1 kwa muda wa siku 8 katika halmashauri 8 za Kakonko, Kibondo, Kasulu, Buhigwe, Kigoma na Uvinza, halmashauri ya mji Kasulu na manispaa ya Kigoma Ujiji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera, Mwenge wa Uhuru utapita jumla ya miradi 56 yenye thamani ya shilingi bilioni 64.7. Kati ya miradi hiyo, miradi 16 itawekewa mawe ya msingi, mradi mmoja utafunguliwa, miradi 27 itazinduliwa na miradi 12 itatembelewa na kukaguliwa. Miradi yote itakayopitiwa na Mwenge wa Uhuru mkoani Kigoma itakuwa na jumla ya thamani ya shilingi bilioni 64.7. Ni matarajio yetu kwamba miradi yote 56 itakayopitiwa na Mwenge wa Uhuru wa mwaka huu 2025 katika mkoa wa Kigoma utakubaliwa na kuwekewa mawe ya msingi, kufunguliwa na kuzindua kama ilivyokusudiwa. Aidha, katika mkesha yote ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru utatolewa. Wa kwanza ni uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 wenye kauli mbiu inayosema jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Lakini pia elimu ya lishe bora kwa jamii, mapambano dhidi ya ukimwi, mapambano dhidi ya rushwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera, ninaomba nihitimishe kwa kuhakikishia kwamba wananchi wa mkoa wa Kigoma wanayo shauku ya kupokea mwenge na tutazingatia na kutekeleza ipasavyo ujumbe na maelekezo yote yatakayotolewa kupitia Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025 ili kuchochea maendeleo ya mkoa wetu na taifa letu kwa jumla. Taarifa ya kina juu ya shughuli na miradi mbalimbali itakayopitiwa na mwenge mkoani Kigoma itapatikana katika kitabu cha taarifa ya mkoa ambayo inasambazwa katika magari yenu kwa rejea zaidi. Karibu Mwenge wa Uhuru, karibu wakimbizi Mwenge wa Uhuru kitaifa. Mwenge wa Uhuru safi!
Safi sana.
Mwenge wa Uhuru oye!
Oye!
Asanteni sana na karibuni, na nikuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa IGP mstaafu Balozi Simon Nyakoro Sirro, leo tarehe 15 mwezi wa 9 2025 ninakukabidhi Mwenge wa Uhuru 2025.
Ili uweze kukimbizwa kwenye maeneo yako, kwenye wilaya yako. Wewe Colonel Evans uweze kukimbisha kwenye maeneo yako ili miradi mbalimbali iweze kukaguliwa. Lakini tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie mwenge huu uweze kutimiza wajibu wake na vijana wetu wakimbiza mwenge waweze pia kutimiza wajibu wao. Asanteni sana.
Mimi Kanali Evans Mesha Malasa, mkuu wa wilaya ya Kakonko, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru wa Kitaifa mwaka 2025 kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kigoma, Inspekta Jenerali wa Jeshi la Polisi, Balozi Simon Sirro. Mwenge huu ukiwa salama, unameremeta, unawaka na nitautunza. Pia napokea viongozi wa wakimbiza mwenge, idadi yao wakiwa sita. Itifaki imezingatiwa. Mwenge wa Uhuru oye! Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufikisha salama siku ya leo tukiwa na afya njema. Vile vile napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwatuma wakimbiza mwenge kitaifa wilayani kwetu. Ndugu viongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, Mwenge wa Uhuru unatarajiwa kukimbizwa kilomita 135.1 ndani ya wilaya ya Kakonko, ambapo jumla ya miradi 7 yenye thamani ya shilingi bilioni 2 milioni 243 na elfu nane na shilingi 744 na senti 51 itatembelewa na kukaguliwa na mbio za Mwenge wa Uhuru, ambapo miradi minne itazinduliwa, miradi mitatu itawekewa jiwe la msingi. Utekelezaji wa miradi hii umefanikishwa kwa jitihada za wadau mbalimbali kuunga mkono jitihada za serikali awamu ya sita kuwaletea wananchi wake maendeleo. Miradi hii yenye manufaa makubwa kwa wananchi inajumuisha miradi ya elimu, afya, utawala, barabara, maji, viwanda, uwekezaji kwa vijana kiuchumi, mazingira na matumizi ya nishati safi, salama na biashara. Tunaukaribisha sana Mwenge wa Uhuru katika wilaya ya Kakonko. Sasa tuukimbize Mwenge wa Uhuru chini ya kauli mbiu.
Mwezi wa 4 2025. Utekelezaji wa mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa Kitaifa, mradi huu ulitekelezwa na makandarasi Chiganda Construction na umegharimu kiasi cha shilingi milioni 125, ambapo hadi kufikia sasa mradi umekamilika. Manufaa ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kukamilika kwa mradi huu unawasaidia sana watumishi kuwa karibu na eneo la kutolea huduma, pia kuwawezesha kutoa huduma bora kwa wananchi na kwa wakati. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa namna pekee tunaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu wenye manufaa makubwa kwa wananchi. Kwa heshima na taadhima, naomba nikukabidhi.
Kipekee niendelee kuwashukuru sana ndugu wananchi pamoja na madaktari nyote mlioko mahala hapa kwa kuendelea kuonesha jitihada mbalimbali za serikali mnavyoendelea kujali na kuzithamini na kuziunga mkono, kwa sababu leo wananchi wameendelea kuwa na faraja, kuwa na maupendo juu ya kujionea Mwenge wa Uhuru katika eneo lao. Hii inatokana na kwamba na mashirikiano mazuri yaliyopo baina ya serikali ya wilaya, halmashauri pamoja na wananchi ambao wanawatumikia. Tunatambua ya wazi Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika azma ya kuwasaidia wananchi wa Tanzania, moja kati ya jambo lilikuwa ni kipaumbele ni swala zima la kuboresha upya miundombinu ya sekta hii ya afya.
Ndipo ambapo leo hii hakuna kijiji hata kimoja, kata hata moja ambayo inakosa miundombinu ya sekta ya afya. Naomba jipigieni makofi mengi sana. Nyakiyobe hoye!
Oye!
Ndugu zangu wananchi, hii inaonyesha kwamba dhahiri serikali hii ya awamu ya sita imejipanga kuwatumikia wananchi ambao wanawasimamia. Nikiangalia hapa wananchi, kwa imani na furaha mlionayo, kwa kweli mnaonyesha jinsi gani mnavyoendelea kugusa maono ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, mama huyu kwenye sekta hii ya afya kwa kweli amejipanga kweli kweli. Tunakumbuka ya wazi walio wengi mahala hapa wanapokumbwa na changamoto, hasa muda wakati wa usiku, kwa kweli inakuwa ni changamoto kweli kweli, kwa sababu utaenda katika kituo cha afya utaambiwa daktari wa jambo hilo hayupo, ama pengine daktari pengine na kituo kimefungwa katika eneo hilo. Ni kwa sababu ya mwingiliano wa muda wa makazi na maeneo aliyopo daktari. Unakuta daktari huyo pengine anatembea zaidi ya kilomita 5 ama 10 kuja kufanya kazi katika kituo cha afya, na ukiangalia ndiye ambaye walio wengi wanamsubiri kuweza kutoa huduma kwa wananchi wa maeneo hayo, jambo ambalo kwa kweli huko nyuma tulikuwa tukipata shida mno. Lakini leo hii serikali hii ya Daktari Samia katika azma ya kuwajali watumishi wa sekta ya afya, kwa kweli tumekuja kujionea nyumba za kisasa na ni nyumba zenye ubora na hadhi za kuishi madaktari wetu. Naomba tujipongezeni sana. Ni imani yangu.